Vladimir Vladimirovich Putin. Mr. Mpoki,
Naam, Benson Mwakilembe.
raisi anaye au niseme mtu anayeogopwa duniani na ni mtu hatari, ni mojawapo ya watu wakubwa sana, ni public figure ambaye ni Vladimir Putin.
Ndio, ndio,
Lakini tunaambiwa sasa hivi kuishi kwake hayuko huru kama mwanzo, kwa sababu wanataka kumpindua na kunafanyika fanyika majaribio. Ukiangalia mfano kama ile operation ya Volodymyr Zelensky ilikuwa inajulikana kama operation Spider Web ambayo alilipua viwanja vingi vingi. Haya, tukaja kusikia tena drones za Ukraine zimeenda mpaka kwenye makazi ya Rais Vladimir Putin, lakini bahati nzuri hakuwepo pale. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zimetoka kuwa ni wanataka kumpindua, ikibidi kumuua.
ndio.
Na sasa hivi Putin haonekani sana katika maeneo mengi kwa sababu ya hiyo hofu. Sasa sijui wewe hili unalichukuliaje? Na nyuma ya picha anaonekana yuko Sergei Shoigu aliyekuwa besti yake kindakindaki, waliyekuwa wako pamoja, lakini pia alikuwa waziri wa ulinzi wa Urusi. Je, hili wewe unaliongeleaje?
Mwalimu, niseme wazi, ndio maana kwenye kitabu chetu kile tulisema kwamba kuna chapter ama topic inasema kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote, yaani utakuwa bora kwa wakati fulani.
Eh,
Unapoona jinsi machweo, mvua zinanyesha, jua linawaka, vipindi mbalimbali, mabadiliko ya tabia nchi, sayari zenyewe pia hazijakaa sehemu moja. Wazungu wanasema kwamba everything moves, yaani kila kitu kipo katika mzunguko, hakuna kitu ambacho kimesimama sehemu moja, mwalimu.
eh,
Yaani kila kitu kina move, na hiyo tunaita ni energy.
aha,
Sasa mabadiliko ya namna hiyo unayoyaona ni kwamba hata katika sekta mbalimbali za kiuchumi, siasa, mambo ya uongozi, ya teknolojia, pia ategemea mabadiliko. Kuna usemi mmoja unasema kwamba changes are inevitable in any society, kwamba mabadiliko ni jambo ambalo haliepukiki katika jamii yoyote ile. Benson Mwakilembe.
eh,
Kwa hiyo unaponiambia kwamba Vladimir Putin yuko hatiani, yuko mashakani, usalama wake umekuwa kidogo sasa wa wasiwasi, na hii ni kutokana na wale ambao wanamzunguka Vladimir Putin.
eh,
So, Vladimir Putin jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya watu wa Magharibi, mwamba huyu aka mfua vyuma na mkulima wa ngano, kwa asilimia kubwa anaga watu wengi sana katika maisha yake.
mm,
Yaani yeye katika seko yake hataki watu wengi sana, wawili mmoja anatosha. Ndivyo anavyoishi Vladimir Putin. Mbali na ubora wake, mbali na utata wake, ujasusi, akili nyingi na vitu vingine, hawezi kukosa maadui. Japo amefanyia mengi Urusi kwa miaka 20 sasa, na maadui ni kawaida kwenye mafanikio. Kwa hiyo mwalimu, viongozi ambao pia kama nilivyozungumza, ambao kwa asilimia kubwa wamekaa madarakani muda mrefu, huwa usalama wao unakuwa ni wa mashaka mashaka, na mpaka hivi tunapozungumza kwa rekodi zilizopo mpaka mwaka 2025, Vladimir Putin amewahi kufanya majaribio karibia 12 ya kuweza kuuawa, na majaribio matatu ameyafanya Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, kutoka huko Ulaya Magharibi, kutoka huko Ulaya Mashariki.
eh, mm,
Na mwalimu, tumewazi kabisa kwamba hapa karibuni pia Zelensky aliwahi kushambulia Kremlin, na amekuwa akishambulia Kremlin sio mara moja, na amekuwa akishambulia Moscow sio mara moja, na utakumbuka hivi karibuni pia makazi ya Vladimir Putin yalikuwa mashakani, ziko drones ambazo zilitumwa kushambulia makazi ya Vladimir Putin.
eh,
Zelensky ana drones ambazo zina uwezo wa kusafiri kilomita mpaka 2,000, inaambaambaa angani, inaunguruma huko angani, inatembea tu kilomita 2,000.
mm,
Na ulinzi pia ndani ya Urusi umekuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Kwamba drones nyingi zimekuwa ziko huru Kupita na majimbo tofauti tofauti. Hii inaweza kumpa pia Urusi Vladimir Putin kuwa katika engo mbaya ya kiusalama zaidi. Nirudi kwako kwa uliotaja hapo, ambaye anatuhumiwa ama anatuhuma hizo ambazo bado hazijathibitika za huyu Sergei Shoigu umemsema, si ndio Mwakilembe?
Yeah, Shoigu.
Shoigu amewahi kuingia kwenye changamoto kubwa, alifanya kazi nyingi sana na nani yule Eugene Prigozhin, namzungumzia Prigozhin aliyekuwa ukomboa mji wa Bakhmut tangu mwaka 2023 kama sikosei. Mwakilembe, Prigozhin aliwahi kumlaumu Shoigu ya kwamba anaihujumu Urusi. Kwa tuhuma kwa Shoigu za kuhujumu Urusi hazianza leo. Na unavyoniambia sasa hivi kwamba Vladimir Putin amebadilisha mfumo wake wa uongozi na usalama na mtindo wa maisha ili kulinda hadhi yake na wasije akauawa kindezi, nadhani ni mambo ya ndani ya Urusi, na mambo ya ndani ya Urusi hayafanyiki pasipo kuwepo na mchango wowote kutoka nje. Utakumbuka Shoigu aliwahi kulaumiwa sana na Prigozhin ya kwamba ndio anayesababisha hata hizo operation zinachelewa, mambo mengi yanakwama, mambo mengi hayaendi. Anayesababisha yote hayo ni Shoigu. Lakini mwisho wa siku Vladimir Putin pengine hakuelewa ama alielewa, ikabidi tu kwamba Shoigu naye akawa na kashfa nyingi za kwamba anatumika na watu wa magharibi. Yalitokea yale ya kutokea, na mwisho wa siku basi akaweza kuuawa Prigozhin, sio Shoigu, Prigozhin.
Yeah.
Mwalimu, nasema wazi kabisa kwamba kama hali ndio hivyo ilivyo ya kwamba Vladimir Putin anawindwa kama mwizi kichaa, kama mbwa mwizi, basi ni wazi kwamba muda umefika, na muda kama umefika maana ni kwamba inabidi Vladimir Putin achague kunyoa ama kusuka, kwa sababu kumbuka mwalimu,
Mhm.
mali
Mali, yes.
kumbuka mali, kumbuka hali ambayo iko mali,
Yeah.
na kumbuka nadhani pia Vladimir Putin kwa hii swala la kuviziwa na kutafutwa na kuuawa ndani ya Urusi wako maadui kutoka nje ambao wanamwinda Vladimir Putin usiku na mchana.
Ndio. Eh, eh.
FGB iko bize mno, iko bize mno kuwasaka watu wanaomwinda Vladimir Putin usiku na mchana.
Eh.
Ndani ya Urusi wako maadui wa Vladimir Putin kutoka ndani ya serikali yake yeye mwenyewe ambao wanamwinda usiku na mchana.
Mhm.
Nje ya Urusi wako maadui ambao wanatafuta mwanya wa kumuua Vladimir Putin usiku na mchana. Nje ya Urusi yuko Zelensky anayetumika na Marekani kudhoofisha Urusi ama kumuua Vladimir Putin usiku na mchana. Kwa Vladimir Putin usalama wake ni mdogo, na kipindi hiki anaweza akauawa na mtu wa ndani ya serikali yake, ikaja ikasemekana kwamba huyo mtu ametoka nje ya Urusi, kwamba ni mtu wa ndani ya Urusi.
Eh.
Kipindi hiki ambapo Urusi iko vitani, anaweza kaibuka mtu yoyote yule kumlenga Vladimir Putin, na ije isemekane kwamba huyo mtu alitumwa na watu wa magharibi, kumbe ni watu wa ndani ya Urusi.
Ehe.
Kwa kipindi hiki Vladimir Putin yani yupo katika engo mbaya, katika engo mbaya, sababu maadui wamekuwa wengi zaidi. Wako maadui wa nje, wako maadui wa ndani, wako maadui wa ndani zaidi ambao wako karibu naye.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi hata viongozi ambao wampendi Vladimir Putin, ambao wako tofauti nao, wanaweza wakafanya namna wakamchomeka mtu akafanya jambo fulani fulani, alafu ikatengenezwa kesi ya kwamba hiyo kesi imetoka nje, au ni Marekani au ni Zelensky au ni nani, kumbe ni jambo la ndani.
Ndio.
Umeona jinsi siasa zinavyotengenezwa,
Ehe.
umeona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo mwalimu, ukiniambia Vladimir Putin kwa sasa hali yake ni mbaya ya kiusalama, wanamuinda kumuua, ni sahihi kabisa, kwa sababu pia amekaa madarakani muda mrefu zaidi. Hoja ambayo nimekupa ya kwamba viongozi wengi wanaokaa madarakani muda mrefu zaidi, kwa asilimia kubwa huwa muda wote wanaweza kauawa. Yaani kwa sababu gani? Wameshakuwa na maadui wengi ndani ya nchi, umeona.
Mm.
Na Vladimir Putin ni mkono wa chuma, na ni chuma kweli kweli, umeona. Lakini sasa hauwezi kuwa vizuri, yaani huwezi kuwa bora wakati wote, kwa lazima uwe makini sana sana sana. Kumbuka wako viongozi wengi wa kisiasa wamekamatwa, wako viongozi wengi wa kisiasa wameuawa, wako viongozi wengi wengine wamekimbia hiyo taifa la Urusi, wengi mno, umeona. Kwa hiyo kumbuka hapo katikati Viongozi wengi wameuawa ndani ya Urusi,
Mhm.
majenerali, makamanda, viongozi wa kisiasa, mauaji yamefanyika na vikundi kutoka nje ya Urusi. Sawa?
Yeah.
Kumbuka bado Urusi inatafutwa. Umoja wa Ulaya wanamtafuta Vladimir Putin, wanaamini ya kwamba yote yanayoendelea Mashariki ya Kati ni Vladimir Putin.
Mm.
Uwezo wa Iran ni Vladimir Putin. Anayempa Iran mbinu za kivita Vladimir Putin. Na ndio maana siri ambayo nimeisoma juzi inasema kwamba hivi ninavyozungumza wewe Mwakilembe,
Eh.
Marekani inajiandaa namna gani ya kuweza kuingia vitani na China.
Okay.
Si mnaona mambo haya?
Aha.
Yaani Marekani vinavyozungumza sasa hivi imeshaanza kujiandaa namna gani ya kuja kuingia vitani na China.
Eh. Mbona mambo yanazidi kuwa mambo?
Umeona hali ilivyo? Sasa ukiangalia, achana na Urusi, Vladimir Putin anaka shida sana na nani huyu Trump anaka shida sana na Urusi
Eh. Eh.
kabisa, anaka shida na Urusi. Ila Democrats hawa na Democrats wangekuwa madarakani, yaani tungekuwa tuko mbali sana.
Eh.
Na hivi ninavyozungumza, huenda jeshi la Ukraine lingekuwa liko ndani ya Urusi
Eh.
kama Democrats wangekuwa wako madarakani.
Eh. Eh.
So Democrats wana usongo sana na Urusi kuliko na Iran.
Uh-huh.
Umeona? Yaani Marekani anaogopa sana Urusi kuliko Iran. Na ndio maana Democrats walikuwa hawana shida sana na Iran. Wanaona kama Iran ni nchi ambayo yani hawatakiwi kuenda nayo kasi.
Eh.
Wanaona kama ni nchi ambayo inazungumzika, hawana shida sana. Hata wale makombora balastiki walikuwa hawaziogopi. Umeona?
Mhm.
Ila wao Urusi ndio tatizo na Umoja wa Ulaya.
Eh.
Na ndio maana Umoja wa Ulaya na Marekani sasa hivi hawaelewani vizuri. Sababu gani? Marekani aliacha kuisaidia Ukraine kwa asilimia kubwa, huo mzigo akawachia Umoja wa Ulaya, akiingia Mashariki ya Kati.
Eh. Uh-huh.
Sasa Umoja wa Ulaya wataumia mno, na ndio maana kipindi ambapo Marekani anataka msaada kutoka Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya uisaidie Marekani dhidi ya Irani, waligoma.
Eh.
Hawakugoma kwa sababu labda wanaipenda Irani, hawaipendi Irani, ila kwa sababu Marekani anawapeleka Umoja wa Ulaya kama watoto wadogo anavyotaka yeye wakati wowote ule,
Aha. Ndio.
na nchi inazidi kuingia hasara. Kwa hiyo ukiangalia Mwakilembe, usalama wa Vladimir Putin lazima uwe shaka.
Aha.
Yule ni kiongozi mkubwa, ana nguvu, amewaumiza sana Umoja wa Ulaya, ameisabanga sana sana Ukraine. Umeona, ameumiza mno wapinzani wapinzani uchwara ndani ya Urusi. Kwa hiyo lazima awe na maadui. Sasa ndio kwenye kesi ya Mali,
Eh.
ndio kwenye kesi ya Burkina Faso,
Eh.
ndio kwenye kesi ya Niger, ndio kwenye kesi ya Syria, ndio kwenye kesi ya Venezuela.
Eh.
Unaweza ukajiuliza kwa nini Urusi? Ina maana Urusi alishindwa kumsaidia hata Assad?
Ehe.
Kweli? Ni hapana. Na Urusi alishindwa kumsaidia Nicolas Maduro? Jibu ni hapana. Na Urusi ameshindwa kuwasaidia washirika wake inavyotakiwa? Jibu ni hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yeye mwenyewe ndani ya Urusi kule mambo sio mazuri.
Sio mazuri.
Kwa inabidi Vladimir Putin awe makini sana kwamba inabidi, maana akitoka nje zaidi, akijiachia zaidi Vladimir Putin, ndani kuna pwaya.
Eh. Ah.
Kwa ni bora ailinde madaraka yake kuliko kutoka nje zaidi. Kwa anatoka nje with a minimum
Okay.
pressure. Yaani anakuwa anatoa msaada nje ya Urusi kwa tahadhari. Ndio ndani ya Urusi kwenyewe bado unahitaji nini? Unahitaji nguvu kubwa sana.
Yeah.
Kwa kiongozi wote Mwakilembe ambaye amekaa madarakani muda mrefu, kuwindwa ni jambo la kawaida, na licha alipo ana maadui wengi sana, na Marekani imetuma majasusi wengi sana ndani ya Urusi, umeona?
Eh.
Na pia vile vile ISIS wako ndani ya Urusi, na pia vile vile Zelensky ametuma wauni wengi ndani ya Urusi, na pia vile vile anga la Urusi liko ni loophole, ni utupu, yaani halijaziba, lina utupu mkubwa sana anga la Urusi, drones na mbamba, kwa lazima awe makini.
Yeah.
So inaweza kaja drones ikamua ikamshambulia Vladimir Putin, wakasema ni Zelensky.
Eh. Eh.
Kumbe ni wao wenyewe ndani ya Urusi. Kipindi ambapo iko yaani nchi inapokuwa vitani, kiongozi wa nchi anaweza akaoa muda wote ule akasingiziwa adui, kumbe ni maadui wa ndani.
Ndio. Ndio.
Angalia Mali kinachoendelea Mali, ndio upate signal.
Yeah.
Umepata wapi nguvu wale majamaa ya kuingia Mali mpaka wanakaribia mpaka Ikulu, basi ghafla ghafla bin vu.
Aha.
Umeona, lazima kule Vladimir Putin awe makini. Kwa hiyo kama Mwakilembe, Vladimir Putin nadhani yeye yuko mpaka mwaka 2000 na ngapi na 30 nadhani
32.
Yupo mpaka mwaka 2032. Sasa na ndio maana na Vladimir Putin ndio maana unaona kabisa hata alipunguza mashambulizi dhidi ya Ukraine, alipunguza nguvu yake kubwa, yani alipunguza kushambulia, yani anao Ukraine mdogo mdogo.
Yeah.
So Vladimir Putin, japo mimi namlaumu sana miaka yote kwa nini hajamaliza vita mapema, lakini Vladimir Putin akasema tumia nguvu kubwa kuishambulia Ukraine, nguvu kubwa ndani ya nchi, angekuwa dhaifu, angepata jeshi lake lote. Lile jeshi ambalo liko ndani ya Urusi ni kwa ajili ya kulinda mamlaka iliyopo. Angeitulia jeshi la the Red Army, the Russian Ground Forces, ndio jeshi bora zaidi, wako milioni 5. Alisema ile alitoa, alipeka Ukraine lote, anabaki mtupu.
Yeah.
Akibaki mtupu ni rahisi mno kwa adui kumwangamiza ama au mapinduzi kufanyika ndani ya Urusi. Ndio maana yuko ado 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 ado, yani mdogo mdogo, yani kitorondo. Kwa mwalimu Vladimir Putin tumuombee Vladimir Putin amalize muda wake salama na malengo atimie, asije akaondoka kwa aibu, asije akaondoka kwa fedheha.
Yeah.
Isabesi Mwakilembe. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Sawa bwana, asante sana.
Asante.